Tunajiandaa kushiriki chaguzi, tunajiandaa kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji ambao utafanyika mwaka huu. Tunajiandaa kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tutashiriki uchaguzi, ila maandamano haya hayatakoma, hayatakoma. Tutaendelea kuandamana. Tutaandamana Jumanne tarehe 30, alafu tutaandamana kwenye ngazi za wilaya mbalimbali. Kwa tutaandamana mpaka serikali ielewe, na watu wataalamu, political strategist, political scientist, nadhani wanaelewa kabisa hichi kitu kinachoendelea. Haya maandamano haya hayatakoma, wanaelewa bila shaka. Watu wenye akili vizuri katika wengi wanaomzunguka rais, bila shaka watamwambia rais ukweli kwamba haya maandamano mwisho wa siku serikali ya CCM itavuna inachokipanda. Kwa hivyo maandamano haya hayatakoma, tutaandamana, na ninaamini watu wenye akili wachache watamwambia rais hichi kitu kitaleta kuzua jambo kubwa kuliko tunavyodhani. Situation hii itafika mahali itakuwa unmanageable, kwa sababu hasira hii inaweza ikawa kubwa, wananchi wakaona kama sisi Chadema tumekuwa wapole sana. Sasa ninaamini political scientists wachache wanaomzunguka rais wenye akili kidogo wanaweza wakamwambia rais, rais, usipochukua hatua kwenye jambo hili, kuna jambo linaweza likageuka tofauti na tunavyodhani. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa rais anaweza akachukua hatua, akajibu jambo hili. Asipochukua hatua, basi serikali itavuna ilichokipanda.
Mitaa. Na si tu kujipanga kuanzia kwenye mitaa, bali wananchi wanayatamani maandamano hayo, wakiamini kwamba ndiyo njia pekee ya wao sasa kuonekana na kupeleka kilio chao. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, namna sisi tulivyojipanga kama jimbo ni kupeleka matangazo, kupeleka vipeperushi, kuhakikisha kwamba taarifa zinawafikia wananchi wote, kwa sababu maandamano si ya Chadema pekee. Chadema tuna ya organize tu, lakini ni maandamano ambayo ni ya wananchi wote, na ndio maana tunawaambia wananchi, wewe kama unanunua sukari shilingi 1000 usiandamane, lakini kama unanunua 3000 4000 njoo.